Kweli kizunguzungu kinanichanganya paka kinanipa wazimu, sishi kwanza kunywa sumu sababu ya huyu brother man. Ama kweli kizunguzungu kinanichanganya paka kinanipa wazimu, sishi kwanza kunywa sumu sababu ya huyu brother man.
Mambo vipi? Mimi naitwa Anderson Dickson. Mimi ni mwakilishi tu, kazi yangu ni kusoma zile habari ambazo zinaendelea ku make headline kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali, na siku leo nasoma taarifa kutoka kwenye Instagram ya dalidali_tz. Huyu ni mwanahabari nguli nchini Tanzania, ambapo umaarufu wake ulikuwa miaka mingi sana kutokana na kuandika habari kwenye majarida mbalimbali, na leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika na kuuliza, wana kipaji, sijui changamoto ni nini, na mimi kazi yangu ni kusoma kile ambacho yeye amekizungumza. Shiriki kunisikiliza alafu niambie komenti yako ni ipi. Miaka 9 iliyopita Watanzania waliamini ujio wa Recho Kizunguzungu umekuja kufuta msongo wa mawazo kwa mashabiki wa msanii Ray C. Hakika kazi ziliandaliwa na kufanyika kwa ukubwa ndani ya Tanzania House of Talent THT, na ilipotoka ngoma ya Kizunguzungu, Tanzania ilifahamu kuna msanii anaitwa Rachel, wimbo ambao ulipelekea wapenzi kuimarika zaidi kutokana na ujumbe. Na kwa wale mabachela, ukisikia sauti ya mwanadada unaanza kumtafuta mpenzi wako yupo wapi, hata kama mligombana. Hakika hakuishia hapo, zilikuja na zikatoka ngoma kama Upepo, Nashukuru Umerudi, Mwali Kigego. Alijitahidi kuziba pengo la Ray C kiasi cha watu kumwamini na kusupport kila kazi aliyokuwa anatoa, hivyo ilipelekea kusema pengo la Ray C limepata mdogo wake. Baada ya miaka Mwali Kigego ikawa kimya, ikapelekea mashabiki kupatwa na kwikwi, lakini baadaye akarudi, akapotea tena na tena. Hii nimeona niliseme kuweka wazi kupitia kipaji hiki, kiwanda cha Bongo Flava kina wasanii wachache na wana talent kubwa sana, hivyo wasanii wa kike kutoa ngoma then unakaa kimya miaka na miaka kunapelekea mashabiki kutokuwa na imani na wewe. Kama unakuwa busy na majukumu, jitahidi kuachia ngoma kila baada ya muda ili kuwafanya mashabiki wako kubaki na wewe, cause unawapa burudani na utabaki akilini mwao. Na hapa kamaliza kwa kuwatag baadhi ya wasanii wa kike ambao wamekuwa na tatizo la kutotoa ngoma kwa muda mrefu. Akaanza na Mwasiti, Dayna Nyange, Lina, Sha pamoja na Alia. Nyie mmekuwa sugu wa kutotoa ngoma kwa wakati. Nimetumwa na mashabiki wenu niwaulize changamoto ni nini? Hii ni message kutoka kwa dalidali_tz, ambapo yeye ameweza kushare kile ambacho ametumwa na mashabiki wa baadhi ya wasanii wa kike ambao wamekuwa na tabia ya kutotoa ngoma kwa wakati. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha tunasoma kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kisha nakuletea wewe. Story nyingine ni ipi? Basi hakikisha unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni CLOUDSMEDIA ili kuweza kupata all the stories ambazo zinakuwa zina make headline kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali. Nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Bye bye.